Saida Karoli alijaza uwanja Shamba la Bibi pale, kipindi hicho ndo uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Eh, na sijajaza huo tu.
Mm.
Hapo kwenye kipindi hicho nilijaza uwanja kama tatu.
Mhm.
Nilianzia hapa da nikajaza Shamba la Bibi pale.
Shamba la Bibi. Mhm.
Halafu nikatoka hapo nikaenda Uganda nikajaza na Kivubo Stadium.
Ebane.
Nikatoka hapo nikaenda Uganda sehemu nyingine tena nikajaza kule, watu ndo wakaenda kufa.
Watu walikufa.
Walikufa wengi, walikatika miguu, watu walijaa, wakakosa pumzi, wakakatika miguu, wakafa wajawazito, magari mengine yalilipuka yenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Yaani
Ilikopo ni hatari.
ile sasa ndio ilinifanya nijisikie kwamba heri na mimi nife nitoke duniani.
Mm.
Kama watu kama hawa wanakufa kwa ajili yangu, hii inakuwaje mimi niendelee kuishi?
Mm.
Na wakati huo watu wanakufa, ilikuwa 2003 kuelekea 2004.
Ni mwaka gani ilikuwa? Mm. Mhm. Mm.
Watu wanakufa kabisa, mimi sina hela. Yaani watu wamejaa.
Wamejaa wote.
Sasa hicho ndo kilichokuwa kinanipa mawazo.
Inakuwaje?
Yaani vitu kama hivi ninavyoviona natakiwa niwe nina kibunda.
Na. Mm.
Yaani hela yangu ninayo hapa ya kutosha. Kwamba kwale Saida alijaza watu na akajaza na pesa.
Mm.
Sasa pesa sina.
Kwani watu walikuwa wanaingia bure?
Watu walikuwa wanalipa kuanzia 200,000, 50,000, 10,000 kwa 5,000 kama sasa hivi muundo wetu huu wa kawaida.
Mm.
Lakini sasa malipo ndio alikuwa analeta shida.
Yaani tukizungumza
Wale wasimamizi alikuwa anachota wao kama wao.
kina nani au sasa kipindi hicho?
Mapromota tofauti, tuseme kama huko alikuwa anasimamia bosi wangu Felix Mota.
Mhm.
Haya Uganda walisimamia wengine, basi hivyo hivyo wale wanaosimamia hela ndo walikuwa na wanajimeki.
Mhm.
Mkataba wa kuzunguka East Africa, sijui unanielewa?
Mm. Ehe.
Tumezunguka East Africa.
Mm.
Halafu tukaja tukatua da.
Mm.
Ukapewa gari. Nikapewa gari Mark II.
Ulipewaga gari Mark II hiyo.
Yaani umezunguka kuanzia East Africa, si unaelewa, lakini manake yeah, good, safi.
Mm, na East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Mhm.
Alafu unatua, unarudi skani, unapewa gari na milioni 1.
Mark II. Da.
Ndio malipo.
Aisee, pole sana. Na ndo ilikuwa hivyo.
Unaona yani ndo staili hiyo yani.
Sasa kwa mfano tukizungumzia namna ambavyo ulijaza Shamba la Bibi, watu walizimia.
Na yenyewe ipo kwenye East Africa ile.
Ndio, si ndio ulizunguka.
Ipo kwenye mzunguko wa kugeuza kurudi hapo.
Kwa hiyo ndo kipindi hicho mkataba ulizunguka East Africa.
Unazunguka Burundi, Rwanda, Kongo kidogo katikati pale. Unazunguka hivi unarudi.
Mm. Kwa hiyo kipindi hicho, kwa hiyo tuzungumzie malipo kipindi hicho ni ulipewa Mark II pamoja na milioni 1.
Unalipa staili hiyo yani.
Ah, aisee, walikosea sana.
Lakini sasa mimi nilikuwa naona ni kikubwa hicho.
Kipindi hicho sasa.
Ya. Sio cha kipindi hicho, hata ingelikuwa sasa hivi.
Mm.
Yaani mtu akupe gari.
Mm.
Yaani upige East Africa alafu ukigeuza anakupa gari.
Ujue umejaza viwanja lakini mama mimi nafikiria nyomi la Shamba la Bibi pale. Yaani sasa hivi wewe ungeambiwa ujaze pale Shamba la Bibi uende Kenya, mtu akirudi
Unageuza gari mbwa. Nikashangaa. Ni gari tena.
Mm.
Gari.
Lakini sasa hivi ukiwaza unaona ulitakiwa upate pesa nyingi sana.
Gari. Gari. Kuja kuuliza gari la milioni ngapi? Alizidi 5 ile Mark II unajua.
Mm. Hiyo kwa kweli. Hii imeniuma sana. Kwa hiyo ile rekodi nadhani mpaka sasa hivi sijui kama kuna nani ameshawahi kujaza mwenyewe Shamba la Bibi. Na nataka kupata ile feeling tu. Wewe umetoka zako huko, tunazungumzia Muhaya, kutoka zake Bukoba, katika kwa ustaa wako tu umeimba zile nyimbo za asili, ukarekodi album zako chache, umekuja kujaza uwanja wa Taifa. Ile siku una perform uwanja wa Taifa unakusubiri wewe, ni kitu gani ambacho ulikuwa unazungumza wewe mwenyewe, lakini pia unawaambia nini vijana ambao wanatamani kufikia rekodi kama hiyo?
Mimi vijana nataka niwaeleze, upole ukizidi, yani nawapa mafunzo wao wapole ili upate kufika unapohitaji, ili ndio upate mavuno, kwa sababu tunapanda ili baadaye tuje tuvune.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini upole ukizidi lazima utaitwa mshamba, kama ninavyosema tena na tena, lazima utaitwa mshamba.
Mhm.
Kwa hiyo utasimama kujitetea, uwe mpole, uwe mkarimu. Vyombo vya habari hivi tusiwe wasiri.
Mm.
Na mimi kipindi kile nilikuwa naogopa waandishi.
Mhm.
Waandishi wa habari hili jambo walikuwa wanaliona. Ili ukiniambia kamera hiyo hapo mwandishi kaja, naingia chumbani kujificha.
Na kujifungia kabisa.
Ili usiongee kwamba unaibiwa.
Ili nisiongee hili linalonikuta. Ambia hivi mpaka mama alinifunga kitenge tumboni, mama mke wa mzee Mota. Yaani mke wa meneja wangu, mke wa bosi. Naye alikuwa kama meneja. Alinifunga kitenge chake tumboni pa kama kunipa baraka. Ndipo nilipoweza kushika mic kuanza kuimba vizuri.
Nise, hongera sana.